Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba Baraza la Kitaifa kuhusu Idadi ya Watu na Maendeleo linahimiza uwekezaji zaidi katika masuala ya vijana.
Mkurugenzi mkuu wa baraza hilo Dr. Mohamed Sheikh amesema ukosefu wa vijana walio na mafunzo ya kutosha unalemaza maendeleo humu nchini.
Daktari Sheikh alisema hayo kwenye warsha na maafisa wa vyombo vya habari ambapo aliongeza kuwa serikali ilitia saini mkataba wa ushirikiano na baraza la vyombo vya habari kubuni mikakati ama mkakati wa kufanikisha utekelezaji wa masuala ya idadi ya watu na maendeleo.
Idadi kubwa ya watu nchini inajumuisha vijana na kutoa fursa kwa taifa hili kuwekeza katika masuala ya vijana. Baraza la Kitaifa kuhusu Idadi ya Watu na Maendeleo limesema huenda taifa hili likapoteza mchango wa vijana katika masuala ya maendeleo iwapo hakutakuwa na uwekezaji katika masuala yanayowahusu vijana.
The risk of not engaging the youth is when you're losing the potential of your youth, because a person who is age at the moment, let's say 20, in the next probably 30 years, 50, look at that person and you have not utilized the potential of that person. That's why really we need to do a bit of heavy lifting in the next 30, 40, 50 years.
Mkurugenzi mkuu wa baraza hilo Mohamed Sheikh amesema kubainishwa kwa changamoto zinazowakabili vijana bila kuwekeza katika kuwapa maarifa yanayohitajika hakutasaidia katika kupiga hatua.
We need to identify the right education for our youth and also look at the right, identify the right investment in terms of industries, cottage industries for youth. Job creation is very important. Again, another issue that we need to invest is, again, governance, the right governance. When we don't have a system that is really cohesive, that's integrating, also youth will have challenges.
Sheikh alikuwa akizungumza wakati wa mashauriano na maafisa wa vyombo vya habari ambapo serikali imeanzisha ushirikiano na baraza la vyombo vya habari nchini kuhusiana na masuala ya idadi ya watu pamoja na maendeleo.
Building capacity to appreciate what the needs are. Sometimes the messaging is not developed and shaped in the direction that the public would like to feel. And sometimes we don't always get to know the stress buttons that need to be pressed. But through this partnership together, we are able to shape the content.
When we look at our demographics, what we reflect about it? What do young people need to do? Which skills do you build for them? And how does life proceed? So I think that these are some of the matters that we need to reflect about, and the colleagues in the media be able to highlight.
Baraza hilo linasema limeanzisha mikakati ya kuhakikisha masuala ya vijana yanaangaziwa. Kamchemenza, Darubini.